Wimbo unaonijia akilini ni wa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na hapa ni mtu na mzigo wake, James Kimani akitembea na ushahidi wa makosa yake mikononi. Mzoga wa paka aliyepatikana naye jana, moja kwa moja hadi kizimbani. Ndani ya koti, James alionekana kuwa aliyepandwa na mori, na alipoulizwa iwapo mashtaka dhidi yake ni ya kweli, James akakabiliana na mashtaka mawili, ya kwanza ikiwa ni kumchinja paka akikusudia awe kitoweo kwa binadamu, kosa lililomgharimu kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi 200,000, na la pili kumchinja paka mahala hadharani, kosa lililomgharimu kifungo cha mwaka 1 au faini ya shilingi 50,000. Kwa jumla amehukumiwa kifungo cha miaka 3. Aidha, anachojuta zaidi James ni kutofahamu kuwa ni hatia kumchinja paka hadharani, akisema kuwa laiti angalijua angefanya hivyo katika msitu na kuendelea na biashara yake ya kuwauzia wauzaji samosa nyama ya paka. Sheria ya kudhibiti uuzaji nyama inadokeza kuwa ni hatia kuila nyama ambayo haijakaguliwa na daktari wa mifugo kutoka kwa wanyama ambao hawajatajwa kama wanaopaswa kuliwa, na paka ni mmoja wao. Na sasa licha ya madaktari kueleza kuwa hakuna madhara yote yanayojulikana kutokana na ulaji wa nyama ya paka, wakazi hapa wamejawa na ghadhabu.
Kidogo ni jambo la kusikitisha. Sote tumeshangaa hapa hivi na tumeshtuka.
Kila siku mtu anakula nyama ya paka, ni hatari.
James alikamatwa hapo jana baada ya kukiri kuwa katika muda wa miaka 7 sasa ameuza nyama zaidi ya paka 1,000 katika hoteli tofauti na pia kwa wauzaji samosa. Grace Kuria, K24, saa 1.